Ushindi wa mabao 2-0.
Kwanza nimpongeze mwalimu kwa namna ambavyo alipangilia kikosi chake. Amepata kikosi kiko vizuri sana, hasa kutokana na nafasi ya kumuona Yusuf Kagoma, nikimwona first time wakicheza vizuri sana. Wamecheza vizuri mwanzo kabisa. Lakini mwalimu alimtumia kama winga, akamweka Sopu kama namba 9. Lakini Sopu kuna wakati alikuwa anaonekana ni mfupi kuliko yule beki, anazidiwa sana. Lakini baadaye mwalimu alifanya mabadiliko kuwabadilisha. Clement Mzize kama ameingia kwa sababu ana nguvu na kasi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ameenda kuwatia pressure kubwa mno. Unaweza kuona mama alivyokuwa anawachukua, ilikuwa inatakiwa mabeki wawili wamkabe. Tofauti na hapo alikuwa anaenda kuleta madhara makubwa sana.
Leo imekupa raha mpaka jezi umeacha.
Sana. Nimeacha, nimeondoka nao kapteni kwa Shabalala huwa. Nimeondoka nao. Au kapteni.
Leo Shabalala alipoingia ulikuwa na hali gani? Nataka kusikia hisia zako.
Nilikuwa na furaha sana kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Shabalala ndio mchezaji pekee anayetembea na zahanati katika mwili wake.
Naomba urudie hiyo.
Shabalala ndio mchezaji pekee anayetembea na zahanati katika mwili wake.
Unamaanisha nini?
Shabalala mara mwisho kusikia na injury lini?
Hatuna kumbukumbu.
Hata siku moja haumii mtoto yule. Mwili wake una zahanati.
Kama una fumo fulani.
Shabalala bwana. Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe, mchezaji wa hela nyingi.
Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior. Fullback ya kushoto.
Nani kafurahisha zaidi siku ya leo?
Man of the match.
Nani?
Man of the match.
Man of the match.
Man of the match. Mchezaji wa kwanza Tanzania mwenye gharama kubwa. Jezi namba 6.
Jezi namba 6.
Jezi namba 6. Toto.
Toto.
Anayefuata mwingine Shabalala.
Atapata wengine?
Shabalala. Hapana. Ni mara chache sana kuona mafubeki ya kushoto akifanya.
Usajili wa Shabalala unaenda kulipiza kisasi kwa maana Simba Sports Club kuweka picha ya Engineer Hersi.
Acha kusikia. Bado kwanza tuko kwenye chani bwana. Ni sahihi.
Hapa hapa.
Tubaki hapa.
Pengine ujumbe gani ambao unawapelekea mashabiki ambao wao mara nyingi naweza nikasema kwamba wanaikatia tamaa timu ya taifa ya Tanzania kwa ujumbe huu ambao umepatikana kwa siku ya leo?
Tuambie kitu kimoja. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana ya kuleta hamasa kwenye mpira. Wewe nani unayebaki huko? Utaonekana ni mtu wa ajabu. Na nimesikitika kuona kuna baadhi ya sehemu uwanjani kulikuwa hakuna watu. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi. Yaani licha ya kutoa fedha ya hamasa kwa wachezaji, bado amekununulia na wewe tiketi. Unashindaje kuja uwanjani? Ninyi ndio watu ambao mnafanya badhirifu wa uchumi wa taifa. Mnaharibu uchumi wa taifa. Yaani mama anakuletea mpaka ugali. Hii hapa tiketi ya shilingi 10,000. Nenda Benjamin Mkapa. Wewe umekaa nyumbani tu, una raha gani wewe?
Tukiwasikia wao wanasema kwamba timu ya taifa inacheza vibaya, tuwape adhabu gani?
Hapana, mtu ambaye anasema timu ya taifa inacheza vibaya. Kuna watu wengine walikuwa wameshakata tamaa kutokana na timu ya taifa, wengine wanakuwa hawaelewi. Tuwaambie kitu kimoja, wachezaji asilimia kubwa waliokuwa wanacheza leo ndio wale wale ambao tunawaona Simba, Yanga, Azam na timu zingine. Na wewe ni nani ukikataa namba 6 leo? Wewe ni nani umkatae Mudathir Yahya, umkatae Feitoto, Yusuf Kagoma? Wote wachezaji wamecheza vizuri sana.
Kizinga, wakati tuko kwenye hamasa, kauli ambayo ilikuwa ikisikika kwa viongozi wa mpira wa miguu nchini Tanzania na wa serikali wakihamasisha, kauli mbiu ilikuwa inasema ya kwamba hili linabaki. Kwa mechi hii ya leo itoshe ya kusema ya kwamba Tanzania ni mwanzo bora na mwanga kuhakikisha kwamba hili linabaki, kauli ile itakwenda kutimia.
Yes, mimi naungana nao. Hili linabaki kwa sababu kutoka nje kwenye first level. Lakini wengi ni hao hao. Kama tumeweza kupambana na timu ambazo zinatoa wachezaji kutoka Ulaya, lakini wanakuja kupambana nao. Timu kama wapo wale wa kucheza Mpini kama umeelewa? Gine tumewatoa asilimia kubwa wachezaji wengi ni wa ndani. Tuliokuwa na humu humu kwa kikosi kile ambacho kimekwenda AFCON. Na imani kabisa hao sisi ni kombe linabaki. Kombe linabaki.
Captain Kizinga, moja kati ya kauli ambayo umezungumza hapa, umefurahishwa na performance ya man of the match na si mwingine ni Faisal Sufi Zanzibar Finest. Kwa performance hii, na tuko katika dirisha la usajili na anahusishwa na upande wa pili, pengine inaweza ikachagiza chachu na watu kuongeza nguvu mkwanja pale kuhakikisha kwamba wanamsogeza pale kwenye kikosi cha Msimbazi.
Fei ni mchezaji mzuri. Fei ni mchezaji mzuri. Anapambana sana. Anapambana sana.
Mungu abariki Mama Samia. Mungu abariki Taifa Stars. Mungu abariki nchi yetu. Mungu abariki mashabiki wote wa Simba Sports Club.
Waseme amen.
Nimesema mashabiki wa Taifa Stars.
Alafu
Kama shabiki wa Stars ni wote. Awali ya yote tumshukuru Mungu. Lakini tumshukuru Mungu siku ya leo kwa kupata pointi 3. Hiyo ndio la maana na la msingi. Maana yake Jumatano tunakutana na Mauritania. Tukikutana na kutafuta pointi 3. Jumamosi tunaenda kukutana na tumshukuru Mungu ambazo tulipata siku ya leo. Hiyo namba moja. Namba mbili, tumefurahi Feitoto kwa mchezaji bora siku hii ya leo.
Naomba urudie hapo.
Tumefurahi Feitoto kwa mchezaji bora.
Maisha.
Tumefurahi siku hii ya leo mchezaji wa national team Feitoto kuwa mchezaji bora siku ya leo. Tumefurahi Kagoma kauzima mwingi. Tumefurahi Mzize kaonyesha ukomavu kama ni striker mkubwa. Tumeonyesha Shabalala kafanya wachezaji na Stars wote siku ya leo kazi kubwa sana. Kwa jumla tumeshukuru Mungu, mechi imeisha salama na tumepata pointi 3. Hilo ndio la maana. Kila kitu wamefanya vizuri, unaweza kupata pointi 3 siku ya leo.
Sawa. Labda wape jibu wale ambao wananong'ona wakisema pengine timu yetu leo imekutana na mtu ambaye sio mgumu kihivyo. Hebu wajibu ambao
Sasa ngoja hapa na mahitaji elimu. Timu zote unazoziona za chama ni wachezaji wa ndani. Hakuna mchezaji anayetoka nje. Kama ni wachezaji wa ndani sisi tunaamini. Maana Simba na Yanga ndio hao ambao wachezaji wao wa ndani. Wote wanatoka nje ndio. Ni wachezaji wa kawaida sana, hata ligi zao ni ziko kiwango zaidi. Kwa hiyo sisi ombeni kwa picha unapoona madaraka, kombe inabaki. Na maombi ambayo tunakwenda Jumatano. Ukatoa ahadi kubwa hapo mtani unaleta kombe. Wewe weka ahadi za kawaida tu. Hakika wewe leo. Wachezaji wote wa Afrika wanaocheza leo Kagoma kauzima mwingi mno. Alishangaa Kagoma alistahili ni mchezaji bora. Hatimaye akapata familia ya bila wewe nimepokea nini? Bila biriani. Familia ndio imepata mchezaji bora, familia. Kwa familia kupata mchezaji bora tunafurahi wa Tanzania kwa jumla. Kwa siku ya leo Mungu aibariki Stars. Mungu abariki watu wote waliokuja Faisal, mchezaji bora wa siku ya leo. Ogopa matapeli au hakuna sababu Simba. Tanzania leo. Tanzania.
Hakikisha ulinzi wa mchezaji.
Baba Mungu, ninakushukuru siku hii ya leo. Mtikie kidogo. Baba Mungu, tunakushukuru siku hii ya leo. Timu yetu ya taifa kuweza kupata ushindi. Watanzania wote wamefurahi. Rais wetu amefurahi. Waziri mkuu amefurahi. Makamu wa rais amefurahi. Watanzania wote wamefurahi. Mungu, naomba Mungu na nchi, siku ya Jumatano wakatupa ushindi mwingine tena. Jumamosi tutapata ushindi mwingine tena. Siku hii ya leo tunaikabidhi Stars mikononi mwako. Washabiki wa Simba wote, washabiki wote wa Stars tunakabidhi mikononi mwako.